Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka Baba, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Mamlaka Baba, Baba. Wewe ndiwe mwamba milele milele, milele milele milele.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufika katika nyumba yake ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Leo ni siku ya pili kabla ya Pasaka.
Tuanze ibada ya siku ya Bwana ya leo katika jina la Mungu Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 69. Tutaanza mstari wa 5 hadi ule wa 11. Ee Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu.
Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msiba kwa
Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata.
Nilipolia na kuadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu.
Nilipofanya dunia kuwa nguo zangu,
Ikawa mzazi kwao.
Amen. Washarika kaeni. Tutamtukuza Mungu tukiimba wimbo wa 259 tukiongozwa na vijana.
Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu Baba, mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikasaidia jambo yako hapa duniani na hata mbele. Lakini naziacha dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia sasa ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake moja itoshayo milele na kusaidiwa siku zote na maombezi yake ya mbinguni. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwaya.
Mwanafunzi Iskariote kawaendea wakuu wa makuhani, kasema, mtanipa nini?
Lakini Yuda alijuta,
Alilia,
Yuda alijuta,
karudisha hizo fedha, wakakata kwa pamoja.
Lakini Yuda alijuta,
Alilia,
Yuda alijuta,
karudisha hizo fedha, wakakata kwa pamoja. Yaangalie hayo mwenyewe, yaangalie hayo mwenyewe, hayatufai kitu sisi. Yaangalie hayo mwenyewe, yaangalie hayo mwenyewe, hayatufai kitu sisi. Vile vipande vya fedha vikamponza Yuda, vile vipande vya fedha vikamponza Yuda.
Bwana ndiye ngome ya maisha yako, tena kimbilio la wokovu wako. Umwamini uokoke, jenga msingi wako kwa Yesu. Bwana ndiye ngome ya maisha yako, tena kimbilio la wokovu wako. Umwamini uokoke, jenga msingi wako kwa Yesu.
Ndiye aokoaye,
Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe.
Ndiye aokoaye,
Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe.
Ndiye aokoaye,
Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe.
Somo letu la pili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 12 mstari wa 44 mpaka mwisho.
Yohana 12:44.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataye mimi Asiyeyakubali maneno yangu anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Hili ndilo neno la Bwana.
Naomba tukae.
Leo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka. Imetanguliwa na Zaburi ile ya 19 mstari ule wa 5 nasema: E Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza, leo kwa Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru mzee wetu kwa kutusomea matangazo kwa usahihi wake. Yale yanayotuhusu Mungu atusaidie kutekeleza. Naomba tujipigie makofi matatu. Leo tuna furaha pia kuwa na baba yetu mkuu wa kanisa, mkuu pia wa Dayosisi ya Kaskazini na mchungaji kiongozi wa ushirika wa Moshi mjini. Baba karibu, tuna furaha kuwa pamoja na wewe.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana.
Tumpigie mazito matatu baba yetu. Karibu baba, ukamilishe wageni ambao umefuatana nao.
Bwana asifiwe. Kwanza niseme tu namshukuru sana Mungu. Najua kuna watu mmekuwa mkiniombea sana kwa mambo ambayo yamepita hapo kutokana na jambo linaloendelea kule Konde, Dayosisi ya Konde, lakini nipende tu kuwaambia KKKT iko imara na Askofu Shoo yuko imara. Hizi ambazo zinaandikwa na hasa gazeti moja, hizo ni propaganda, lakini Wanakonde kupitia mkutano mkuu wamekwisha kuamua. Na uzuri mmoja ni kwamba walikaa wote waliokuwa wamegawanyika pande mbili, walikaa, walikutana kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu ndicho chombo kikubwa cha maamuzi. Sasa hao wachache wanaopeleka propaganda kwenye magazeti ni wale ambao walijua kwamba mkutano mkuu ungekaa, bila shaka ungeamua kama ulivyoamua. Kwa hiyo wakataka kususia ule mkutano. Napenda kuambia mkutano ule kikatiba ni halali kabisa na umeshaamua, na kile ambacho waliamua katika mkutano wetu wa maaskofu kule kimsingi yalikubalika, na hivyo naomba tu mpuuzie hasa hilo gazeti hilo linaitwa sijui lipi, Raia Mwema, hayo mpuuzie, ni wale wachache wanapiga tu kampeni, lakini kiukweli ule mgogoro umeisha na Wanakonde wamerudi pamoja, na tunajiandaa tu kwenda kuweka askofu mpya, kumweka wakfu mwezi wa 6. Bwana asifiwe. Asante. Sasa leo tunao wageni, nimeambiwa ni wageni. Hawa ni kutoka ofisi kuu ya kanisa. Mungu ametujalia pale katika ofisi kuu ya kanisa pia tuna vijana wetu, na mimi nikiwa kama baba vijana wetu Mungu amewajalia wamepata wajukuu, na tangu Januari ninaambiwa, baba tunakuomba, babu sasa tutaitwa babu, tunakuomba wewe ndio utakayebatiza wajukuu wetu. Kwa ajili hiyo tunaye mwanasheria wa kanisa ndugu yetu Azaeli Mwitemi na mke wake. Tunaye katibu au mratibu wa mambo ya mawasiliano kijana wangu Eric na mke wake, na wao wamejaliwa mtoto wa kwanza. Bwana asifiwe. Wale mliofuatana nao nafikiri mkisimama sio vibaya, mtapata pia nafasi ya kuwafahamu. Asanteni sana. Kwa hiyo wametoka kule Arusha wakasema waje wabatizie watoto wao hapa. Basi na mimi nikawakubalia, na ni furaha yangu kuona kwamba mnanipa heshima hiyo ya kubatiza hao wajukuu. Bwana asifiwe. Asanteni sana.
Naomba tumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Lakini pia kama sijakosea, nimemwona na mama yetu, mama mkuu wa kanisa, mahali alipo, naomba asimame tumuone.
Imba wimbo wa 298 tukiwa tumesimama. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunaposikia neno lake Mungu. Neno ambalo tumeandaliwa Jumapili ya leo ni kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi 16:29 mpaka 34. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akae kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitabisha roho zenu. Ni amri ya milele. Na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atavaa mavazi ya kitani, yaani yale mavazi matakatifu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Na amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao zote, mara moja kila mwaka. Naye akafanya vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru sisi watoto wako, umetupa kibali cha kufika katika nyumba yako ili tukuabudu katika roho na kweli, lakini tulete mizigo yetu yote ili tupumzishwe na wewe. Zaidi sana umetukusanya ili useme nasi kupitia neno lako.
Na sisi watoto wako tuko tayari, tumefungua mioyo yetu, tumefungua masikio ya rohoni ili tuweze kulishika na kulisikia neno lako na kuweza kuishi na kuwavuta wengine kwako. Na mimi naomba unipe kibali nikaseme na watu wako, ukaweke maneno yako kinywani mwangu, nikishuka wewe ukionekana. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Tukae. Nitakupa moyo wangu nikiishi na wewe, mpaka macho yawezapo kuona uso wako, natafuta nitaona kwako tu, nibariki unilinde niwe mtoto wako. Tunaongoza na kichwa kinachosema Yesu Kristo ni kuhani mkuu, au kwa maneno mengine Yesu Kristo ni mpatanishi. Tumelisikia neno kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi, ambao kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu vitano vinavyosadikiwa kuandikwa na Musa, ambao vimejaa sheria ya Mungu kwa wana wa Israeli. Na upekee wa kitabu hiki umejaa utaratibu na sheria na maagizo ya Mungu kuhusu ibada, kuhusu sadaka waliokuwa wakivitoa kwa ajili ya kumkaribia Mungu. Na walikuwa pia wanaadhimisha sikukuu kulingana na utaratibu wa Mungu, na moja ya sikukuu waliokuwa wakiadhimisha ni siku ya upatanisho. Na siku hii ya upatanisho ilifanywa na kuhani mkuu peke yake. Kulikuwa na makuhani wengine, lakini kuhani mkuu ndiye aliyeruhusiwa kufanya siku ya upatanisho. Wapendwa watu wa Mungu, tunajua kwamba dhambi ilitenga mwanadamu na Mungu tangu Adam alipokataa kutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo kwa kumwasi Mungu, dhambi ikatutenga, ikatenga wanadamu na Mungu wetu. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, kila wakati anamtafuta mwanadamu. Ndiyo maana aliweka utaratibu kabisa wa kufanya upatanisho. Kwa upatanisho unampa fursa mwenye dhambi kupokelewa tena na Mungu aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, jambo upatanisho ni tendo la kuweka pamoja watu ambao wamegombana. Tumesikia kutoka kwa baba yetu kwamba watu wa Dayosisi ya Konde walikwaruzana na kugombana, lakini Mungu akakupa kibali kwa kusimamia na kuwa katika upande wake, akaenda kama mkuu wa kanisa kufanya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika tamaduni zetu tunajua kwamba tulikuwa tukipatanisha watu, watu wakikwaruzana, ndoa zikiwa na shida, wanaukoo wakigombana. Hasa kwa Wachaga najua kwamba siku ya upatanisho ilifanywa na mtu maalum, sio kila mtu alifanya upatanisho. Inawezekana labda ni mkuu wa ukoo au ni mkuu wa kimila, alikusanya watu waliogombana, lakini siku hiyo kuna kitu kinachinjwa. Wachaga, kuna kitu kinachinjwa. Kunachinjwa nini? Kunachinjwa nini? Mbuzi. Mbuzi anachinjwa na damu ya mbuzi inanyunyiziwa sehemu fulani fulani, lakini hawakai na kula tu, unasindikizwa na vinywaji. Kinywaji cha asili kilikuwa kikitumika na wakinywa wakipokezana, maana yake mambo yamefanyaje? Yameisha. Lakini tunajua kwamba walikuwa na jani ambayo ukishika mtu akija kuomba msamaha lazima umsamehe. Jani hilo linaitwa Isale. Ehe.
Kwa hiyo tulikuwa tukifanya upatanisho hata kwenye tamaduni zetu. Lakini pia vile vile katika Agano la Kale kama tulivyosikia, kibiblia Mungu alitaka kupatanisha mwanadamu na yeye, na kibiblia upatanisho ni kushughulika na dhambi ambapo adhabu yake inalipwa na mwenye dhambi anaingizwa katika uhusiano mwema na Mungu kama nilivyosema. Kwa hiyo siku ya upatanisho ilikuwa ni siku kuu muhimu sana katika taifa la Israeli. Na katika siku ya upatanisho ambayo iliadhimishwa kila mwaka kulingana na kalenda ya Kiyahudi, tumeambiwa kwamba ilikuwa ni mwezi wa 7 kulingana na kalenda ya Kiyahudi. Na miongoni mwa mambo yaliyofanyika, kulikuwa na taratibu nyingi na masharti mengi sana. Na ukipata nafasi ukasoma mlango huu wa 16 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka sehemu tuliyoisoma somo letu, utaona sheria nyingi ambazo zimewekwa. Nitataja baadhi. Na siku ya upatanisho kwanza ilikuwa ni siku ya kitaifa ambayo Mungu mwenyewe aliamuru ifanyike, na watu walikusanyika ili walete dhambi zao kwa Mungu. Walijitaabisha ili dhambi zao zisamehewe. Kwa hiyo kulingana na somo letu tumesikia kwamba walitaabisha roho zao, walijitesa kuonyesha ishara ya unyenyekevu. Lakini kama ilivyokuwa katika tamaduni zetu za Kiafrika, kulitumika wanyama kadha wa kadha, kulitumika ng'ombe, mbuzi, kondoo kwa ajili ya kufanya upatanisho. Na kati ya wanyama waliotumika kuna mbuzi wawili, na mbuzi mmoja alikuwa anapigiwa kura anakuwa mbuzi wa Bwana, ambao damu yake itanyunyiziwa maeneo mbalimbali. Damu yake itanyunyiziwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya utakaso. Lakini mbuzi wa pili aliwekewa mikono, maana kuhani katika mavazi yake alivaa majina ya kabila 12. Kwa hiyo anataja dhambi zote za kabila la Israeli. Wanaungama, wanaweka mikono juu ya mbuzi yule, alafu mbuzi anaachiliwa, anaenda kufia jangwani. Kwa maana nyingine anabeba dhambi za taifa, anaenda kufa. Kwa hiyo mbuzi anakufa badala ya watu. Huo ndio ulikuwa upatanisho. Lakini pia kuna mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yakifanyika. Kuhani mkuu ili aweze kufanya upatanisho, ilimpasa afanye utakaso wa yeye mwenyewe pamoja na familia yake, pamoja na makuhani wenzake. Bila kufanya hivyo, akiingia patakatifu pa patakatifu, alikuwa anakufa hapo hapo. Kwa hiyo ilimubidi ajitakase kwanza kabla hajatakasa watu wake. Wapendwa watu wa Mungu, tunaona kwamba mtu mwenye dhambi anastahili hukumu inayodaiwa adhabu ya Mungu. Lakini kwa rehema zake Mungu aliendelea kumtafuta mwanadamu kama nilivyosema. Kwa hiyo alimruhusu mwenye dhambi aliyetubu achinje mnyama badala yake, ili mnyama huyu achukue adhabu ambayo mwanadamu angeweza kuchukua. Lakini katika Agano Jipya mambo yalibadilika. Kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo ndiye aliyejitoa sadaka ya pekee, akajitoa sadaka kamili ya kutupatanisha mimi na wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia msalaba unaonyesha jinsi ambavyo kuna uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Lakini pia ukiangalia sehemu hii kuna kupatana sisi kwa sisi, ndio ishara ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi Yesu aliyoifanya msalabani. Alitupatanisha na Mungu, lakini akidai na sisi tupatane sisi kwa sisi. Kwa hiyo kuna upekee wa damu ya Yesu ambaye ni kuhani mkuu wetu na damu ya wanyama. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 12 na 14 utaona kwamba sadaka Kwa hiyo damu hii ya wanyama ilihusika tu na dhambi ambazo hazikufanywa makusudi, lakini zile zilizofanywa makusudi mtu alikuwa akiuawa hapo hapo. Lakini pia upekee wa damu ya Yesu ambaye huyu ni kuhani mkuu, tunaona kwamba mnyama alipaswa kuuawa, lakini ukilinganisha damu ya wanyama na damu ya Yesu, tunaambiwa kwamba damu ya wanyama haikuweza kuondoa dhambi. Damu ya wanyama ilifunika. Ndio maana mara nyingi tunafanya makosa tukiwa tunafanya maombi, tunafanya damu ya Yesu tunaipunguza, tunasema utufunike kwa damu ya Yesu. Basi si kweli. Damu ya Yesu haifuniki na takasa. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya wanyama ilifunika dhambi, lakini damu ya Yesu inatakasa na kuondoa dhambi. Hiyo tunaiona katika Waebrania 10 mstari wa 4, ninasoma: maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ilikuwa inafunika dhambi. Kwa hiyo ubadilishe sala yako, usijifunike na damu ya Yesu, umwambie damu ya Yesu ikutakase. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia upekee wa sadaka au wa damu ya Yesu, Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu mwenye rehema. Ukuhani wake ni mkubwa kuliko ukuhani wa Haruni na waliofuatia. Lakini pia ukuhani wake Yesu hauko katika eneo moja kama ilivyokuwa katika taifa la Israeli. Ulikuwa ni ukuhani wa watu wote. Lakini pia ukuhani wake sio wa muda. Wakina Haruni waliishi wakafa, lakini ukuhani wa Yesu Kristo ni ukuhani wa milele, unapatikana kwa watu wote. Lakini pia Yesu Kristo aliwekwa na Mungu mwenyewe, na kifo chake msalabani kwa kujitoa sadaka ndio kimekamilisha mambo yote. Kwa hiyo mimi na wewe, kinyume na sadaka ya wanyama, damu ya Yesu ina upekee wake, ndiyo iwezaye kuondoa dhambi, ndiyo inaweza kutusafisha dhamiri, inaleta msamaha kamili, nayo inahakikisha ukombozi wa milele. Ndio maana mwimbaji wa wimbo anasema ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosaji wakioga husafishwa kweli. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosaji wakioga husafishwa kweli. Swali linakuja, je, umeshatakaswa na damu ya Yesu? Kazi Yesu aliyofanya msalabani, umeiamini na kuikubali? Ni jibu talipa pale nje. Wapendwa watu wa Mungu, kuna upekee tena wa damu ya Yesu kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mtakatifu na mkamilifu. Hiyo yeye hakuhitaji kutoa sadaka yake mwenyewe kama kuhani alivyokuwa akifanya, kwa sababu yeye ni mtakatifu tayari. Yeye hakuwa na dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu ambayo ni kuhani wetu mkuu ni ya pekee sana. Lakini pia sadaka au patanisho ulikuwa ukirudia rudia, lakini Yesu alijitoa mara moja tu. Kwa damu yake mwenyewe tukapata rehema na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo haturudii, kwa sababu amejitoa mara moja, mimi na wewe tutapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo wale watu ambao bado wanachinja chinja wanyama wakidai kwamba wanatafuta ukombozi wamepotea. Lakini pia kuna watu wanaambiwa watoe sadaka kukomboa watoto wao. Hivi utamkomboa mtoto wako kwa shilingi 10,000? Utamkomboa mtoto wako kwa shilingi 100,000?
Kuleta haja zako kwa Mungu. Yesu ndiye mwombezi wetu, anatuombea kwa Baba na kutupatanisha. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuleta mizigo yako kwa Yesu. Umekuja ibadani, usiondoke na mizigo hiyo. Jitue kwa Yesu, mwambie yote, mwambie shida zako, mwambie inayokulemea. Yesu yuko tayari kupokea, kwa sababu anasema njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Kama utaendelea kubeba dhambi au utaendelea kubeba mizigo, ni juu yako mwenyewe. Niliwahi kutoa mfano nikasema, usiwe kama yule mtu anayepewa lifti. Kuna watani wetu kama mko, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa watu wanatoka wamebeba ndizi kichwani, wakipewa lifti wanaingia kwenye pickup, bado amebeba nini? Bado amebeba ndizi. Sasa Mungu amekupa lifti akachukua mizigo yako, usiingie kwenye gari lake na mizigo kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Yesu aliyechukua mizigo yako. Lakini ujasiri huo tunaupata kwa njia ya kuamini, sio kwa matendo yetu, bali ni kwa neema yake tu. Kwa hiyo wapendwa, baada ya kupatana na Mungu, uhakikishe pia unapatana na nafsi yako. Kuna watu wanatubu dhambi, lakini bado dhambi inaendelea kuwashtaki. Kwa mfano, kuna watu walichezea ujana wao, labda wakatoa mimba, lakini bado unaendelea, shetani anakukumbusha, lakini mwambie nimeshatubu. Kama umetubu, tubu kweli, uwe na amani na Mungu. Na baada ya kupatana na Mungu na kupatana na nafsi yako, tupatane sisi kwa sisi. Hiyo ndio ngoma. Kupatana wewe na mwanadamu mwenzako ni changamoto. Ni Wakristo, lakini kupatana ni changamoto. Shetani ameingilia kati. Shetani hataki kupatana kwa sababu anapinga kila wakati kazi ya Yesu msalabani. Tumesikia ndani ya kanisa watu hawataki kupatana. Juhudi zinafanyika, lakini watu hawataki kufanyaje? Kupatana. Na tunajua kwamba baada ya Yesu kutupatanisha na Mungu, ametupa huduma ya upatanisho. Lakini watenganishi wamekuwa wengi sana. Wachonganishi wamekuwa wengi sana. Badala ya kusikia kitu cha mtu, usikie mzigo wa kwenda kupatanisha, wewe unapata fursa ya kueneza. Lakini tunamshukuru Mungu, naamini kwamba leo ni siku ya pekee Mungu amekupa, Mungu amenipa. Kama kweli nimepatana na Mungu, nishughulike sana na maisha ya wengine ili nipatane, hata kama ni unabii wako. Inawezekana umekuja hapa ibadani, umebeba mtu hapa moyoni, mwaka umeisha, mwaka unaendelea, umebeba jina lake moyoni. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mke wako, inawezekana ni jirani yako, inawezekana ni rafiki yako ambaye umemwamini sana akakugeuka, inawezekana ni mtu unayefanya naye kazi au biashara, alikurusha na kujeruhi, unambeba. Lakini siku ya leo ni siku ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utafakari kwa dakika moja, uvute ni nani ambaye kila wakati anakuchokonoa katika moyo wako. Unapokitembea unatembea naye, hata ibadani unakuja naye unambeba, lakini wanasema usibebe watu, mbebe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba uvute yale majina moja baada ya lingine, useme fulani nimekusamehe, na wewe nimekusamehe, na wewe nimekusamehe. Utasikia umetoa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hata naamini kwamba hata mzee mkuu wa kanisa amewashawasamehe wale wote ambao wote wanamchokonoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, siku ya leo ni siku ya upatanisho. Kama hayuko hapa, uende kwa kutangazie msamaha, umtaje kwa jina, useme leo nakumbuka siku ya upatanisho, umwambie leo nimekusamehe bure kwa sababu na mimi nimesamehewa, bali nikiwa mwenye dhambi. Kwa Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tusimame tuombe. Nitwae Shukuru kwa sababu umetukumbusha jinsi ambavyo umetupatanisha na wewe Mungu Baba yako. Sasa Mungu umetupa huduma ya upatanisho ili na sisi tupatane sisi kwa sisi. Najua kwa nguvu zetu hatuwezi. Tazama yule aliyekuja katika ibada hii bado amewabeba watu waliomjeruhi, amebeba maadui zake moyoni. Mungu ana kisasi nao, wengi wanataka kulipiza visasi. Naomba toba kwa ajili yao Bwana, naomba ukupe nguvu ya kumsamehe, amtaje kwa jina mmoja baada ya mwingine. Naomba Mungu kamsamehe, Mungu kamwezesha Yesu Kristo uliye hai, uliyefanya kazi hii kwa kujitoa wewe mwenyewe. Naomba tuwezeshe sisi watoto wako. Tumekuja na mizigo mingi, mizigo ya dhambi ambayo tunapaswa kuitoa kwako Bwana. Asiondoke hata mmoja katika ibada hii ambao bado ameendelea kubeba mizigo ya dhambi. Asiondoke hata mmoja katika ibada hii amebeba watu moyoni. Mungu tunaomba tuwe wapatanishi, tusiwe watenganishi. Roho ya kutenganisha Mungu tunaikataa katika jina lako. Tunaomba Mungu utuwezeshe na utusaidie tuweze kutoa msamaha kutoka moyoni, ili tuwezeshe kutoa msamaha kutoka moyoni, lakini pia tutangazie watu msamaha tukithamini kazi uliyofanya pale msalabani. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Ya Yesu, damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu, na mwishoni wape fungu lao mbinguni uliowaahidi pamoja na watakatifu wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii kwa neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nakushukuru kwa kuwatunza na kuwasaidia hawa wazazi katika saa za hofu na mahangaiko. Hata kwa ulinzi wako umewajalia kuwapa watoto hawa na kuwaweka mikononi mwako salama. Na leo kwa ajili ya ubatizo wamepokelewa kuwa katika kundi lako na warithi wa uzima wa milele. Ee Baba Mungu, kwa haya yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya usharika huu kukutukuza na kukushukuru kwa huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuomba uwasikie. Amen.
Mtukuze Bwana roho yangu, vyote vilivyo ndani yangu vilitukuze jina lake takatifu. Mtukuze Bwana roho yangu, usisahau yale yote Bwana aliyonitendea. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu. Amen.
Sasa ni muda wa wale ambao wana shukrani zao za pekee wanapokuja mbele za Bwana. Tuimbe wimbo wa 295 Mungu wa mbinguni.
Wapendwa watu wa Mungu, mmefika katika madhabahu yake kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyowatendea. Tuungane na mwimba Zaburi 40 na anasema, nalimungoja Bwana kwa saburi, akininamia akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi muujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nao. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, haihesabiki. Tuombe.
Mungu Baba yetu mwenye enzi yote, hakika wewe ni kimbilio la wale wote wakungojao na wanaoliitia jina lako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako waliofika katika madhabahu yako. Baba, mkono wako umewashika hata pale walipoingia katika tope, walipoingia katika mahali pagumu na mahali ambapo e Mungu Ibilisi aliweka utelezi katika njia zao, wewe uliwashika kwa mkono wako, ukawaondoa katika shimo, ukawaondoa na kuwaimarisha katika utelezi, na Bwana ukawapitisha salama, ukawa msaada kwao sawasawa na ahadi zako. E Mungu, e Baba yetu, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, upokee shukrani za watoto wako sasa. Ili Mungu, wewe uliye wa milele na mwenye nguvu, ukaendelee kuwaonekania na ukaendelee, e Mungu, kuwaonyesha uaminifu wako kwamba wale wanaoliitia jina lako, wanaokutumaini wewe, wale ambao e Mungu wana kuamini na kukuita wakati wote na hata wakati wa shida, hakika wewe Mungu utaendelea kuwasimamisha na utawapitisha salama na utawafanikisha katika njia zao, na e Mungu utaendelea kuwabariki kwa wema wako wa kimbingu. Tunakuomba sana e Baba wa mbinguni, pamoja na shukrani zao, wewe endelea kuwatunza mioyo yao, endelea kutunza hata miili yao, endelea kutunza familia zao, nyumba zao, na Mungu ukawafunike kwa ulinzi wako. Watu wafanyao hila, watu wategemeao uongo, watu ambao e Mungu wameamua tu kujiinua kwa ajili ya wivu dhidi yao. Baba, wewe mwenyewe ukawalinde watoto wako hawa na mabaya yote, kwa kuwa wewe umesema hawatapigwa na jua wakati wa mchana, wala mwezi wakati ule wa usiku, lakini wewe utakuwa kivuli kwao na nuru kwao wakati wote. Tunakuomba Baba, upokee shukrani ya watoto wako, na wewe uendelee kuwatangulia katika yote. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba na kukushukuru. Amen. Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi nyenende kwa amani yake, na Yesu mwenyewe aendelee kuwa nguzo yenu. Nendeni kwa
Tuandae Bwana tukaimbe nawe kule mbinguni.
Katika safari nishike mkono, e Yesu, nipe moyo safi niingie kwako, kwa wateule. Sasa tumwimbie Mungu, enyi wa Baba, niongoze katika safari, nishike mkono, e Yesu. Njoni, njoni sasa tumwimbie Mungu. Enyi wa Baba.
Pokee matoleo. Tuombee matoleo yetu. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe.
Tuendelee kumsihi Mungu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi yetu iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, naombea walio wagonjwa, wanaopita katika taabu za maisha haya. E Mungu, na maombi ambayo wamekuletea katika sanduku hili hapa madhabahuni pako, E Mungu, ukawasikie, ukawasaidie watoto wako na ukajibu maombi yao. Tunakuomba utujalie tuufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, Aliye mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe watukoseao, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa ufalme wa Bwana na nguvu na utukufu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tumefika mwisho wa ibada yetu. Naamini kwamba leo kama hujatengeneza na Mungu, Mungu akusaidie utengeneze naye. Lakini pia kama hujatengeneza na mwanadamu mwenzako, Mungu akupe nguvu ukaende ukamtangazie msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepokea watu wapya, watoto wetu, naamini jeshi limeongezeka. Sasa tunapotoka, tutatoka tukiimba wimbo wa 90.